Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, ni mwanaharakati huru. Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Leo niko kijijini bwana, msishangae. Vijana nimelazimika niwasafirishe kwa sababu walikuwa wanataka bwana, siku nyingi hatuja kuona, tunamuona Yona mara akaenda kwa nani kwa nani. Unaona, nikamwambia vijana basi subirini, njoeni kwanza. Watumie nauli, wamekuja vijijini, mwapandisha wote hawa jamaa, hawajaja bure hapa. Kwa kiufupi niseme tu kwamba tumeona ni namna gani mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu na tunamuona namna gani rais wetu anavyoweza kupambana na kuweza kulipambania taifa letu. Tumeona leo rais wetu kasafiri, yuko Ethiopia kwa lengo ya mikutano ya wakuu wa nchi, ambapo nchi 39 kitu kama hicho, ambapo anakwenda kuiwakilisha vyema nchi yetu. Unapozungumza nchi yetu, kuna wahuni fulani wanasema kwamba wao hawaitambui serikali. Sio kweli, sio kama hawaitambui, ni badi tu wamefumba macho, wanajidanganya wako Dubai, kumbe wako Tanzania. Ushanifahamu? Akili inayochezwa na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani ni akili ya afadhali hata mtoto mdogo anajitambua, ni watu ambao wanajifanya kama hawajitambui. Kwa sababu unaposema wewe hauitambui serikali ya awamu ya sita, ni sawasawa umefumba macho uko baharini alafu unasema kwamba uko porini na kuna wanyama. Ni sawasawa na akili hiyo. Kilichopo kwamba tuna ule msemo, sio watu hapana, tuna ule msemo tunasema kwamba ukisusa sie twala. Ndicho kilichofanyika. Wao wamesusa, wengine wamekula. Vyama 18 vimekula, Chadema wao wamesusa. Lakini tumeona leo kinachoendelea tokea juzi, tunaona tena kinachoendelea mahakamani, tunaona vitu vingi ambavyo vinavyoendelea. Mahakama inafanya kazi yake na mawakili wanafanya kazi zao, mawakili wa Chadema, wa serikali wote wanafanya kazi yao. Lakini kuna maigizo ambayo kidogo mimi huwa yananishangaza. Juzi, nikianzia siku ya juzi kwanza, nimesikiliza kauli ya Heche. Nimesikiliza kauli ya Heche, nimesikiliza vizuri sana. Ndio kiongozi wao. Ukipata kiongozi kama huu wanasema ni msiba. Hey, ukipata kiongozi kama huu ni msiba mkubwa. Kiongozi kama Heche ni msiba. Unajua hakuna mtu yoyote anayependelea kukaa kwenye matatizo. Hata Heche, mimi, mtu yoyote, hakuna mtu yoyote anayependelea kukaa kwenye matatizo. Juzi nimesikia kauli yake akasema kwamba hawataki Tundu Lissu, wanataka Tundu Lissu aachiwe, lakini asiachiwe kwa nini? Kwa masharti. Ushanifahamu? Niambieni mfungwa gani duniani anayefungwa akaachiwa bila masharti? Tukija kwenye ile hoja inayosema kuna baadhi ya watu wananufaika na Tundu Lissu kukaa ndani, hapa sasa ndo tunakuja kuamini kweli kuna baadhi ya watu wananufaika. Sijamtuhumu, ila mwenye akili ataifikiria. Ushanifahamu? Sijamtuhumu Heche wala sijamtuhumu mtu yote, ila anachosema kitendo cha kusema kwamba eti Lissu asiachiwe, aachiwe, asiachiwe bila, yani aachiwe kwa nini? Aachiwe bila ya masharti. Hakuna mfungwa yoyote duniani ambaye anaachiwa bila masharti. Hata leo hii uwekwe ndani, lakini ukitolewa lazima utapewa masharti. Kwa kama wanahitaji Tundu Lissu atoke ndani, waje watengeneze chama nje vizuri, basi wakubali, hata kama kutakuwa na masharti ya kuachiwa, aachiwe kwa masharti. Zile siku 100 huenda akaonewa huruma na Rais Samia. Mimi najua tu ataonewa huruma na serikali hii ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Watamuonea tu huruma, Lissu atatoka, lakini ataachiwa kwa masharti, na tunaomba aachiwe kwa masharti. Ushanifahamu? Kwa nini wafungwa wengine waachiwe kwa masharti, yeye asiachiwe kwa masharti? Na kesi yake ni kubwa. Kama itafikia hatua kuachiwa, aachiwe kwa masharti. Mfano kama leo nimeona kuna sanaa ambazo zilikuwa zinachezwa, zile ni sanaa za kupangwa. Eti mtu eti ajala tu kidogo watu wanapiga kelele, eti watu wengine wanazimia. Unajua this is bongo. Ese Tanzania bara. Ese Tanzania jamani, mnachekesha jamani. Ili unajua sio vitu vya kuchekesha, lakini ibidi nicheke. Yaani eti mtu kwa sababu ajala eti mtu kazimia. Unajua acheni maigizo. Yale ni maisha. Yule Tundu Lissu kule anateseka. Kama Tundu Lissu ndo amepanga mpango huu au kuna watu wamepanga mpango huu, acheni hiyo mipango. Ushanifahamu? Acheni hiyo mipango. Mimi ninachowashauri ndugu zanguni. Naweza mkasema leo Kombo kwa nini amekuwa mshauri wa Chadema? Sio mshauri wa Chadema. Nyinyi si wa Tanzania. Mimi naishi kwenye falsafa za Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais Samia sio mtu wa mipasho, niwaambie tu kweli. Rais Samia sio mtu wa kusema kwamba ni mtu wa visasi, sio mtu wa visasi. Mama ni mtu wa kusamehe. Aliahidi siku 100 zake vitu vingi vitatekelezwa. Tunaona kuna kesi tayari Chadema sasa hivi wenyewe juzi kati hapa muongea Burugwa, nimemwona katibu, si ni katibu ni nani yule Burugwa ni nani? Ni katibu ni nani yule? Burugwa sio anaitwa Burugwa sio Kibuguruni sijui yule. Ushanifahamu? Naona kaongea juzi kwa furaha na akatujibu. Akasema watu wanasema sisi tunanufaika na kesi. Mimi naweza nikasema inawezekana mnufaike na kesi, lakini maswali yangu mimi niulizeni. Kwa nini mnasema Tundu Lissu asiachiwe kwa masharti wakati mtu yeyote anayefungwa akiachiwa lazima aachiwe kwa masharti? Mkikataa asiachiwe kwa masharti, bi maana hamuhitaji Lissu atoke nje aje uraiani. Mungekubali hilo, mungetoa ya jambo, mungesema jambo lifuatalo: aachiwe kwa masharti Mje mtengeneze chama chenu kipindi maisha mengine nafanyaje yaendelee. Kwa mkisema hamtaki kumwachia hata asiachiwe kwa masharti, jibu kwamba hamuhitaji Tundu Lissu awe nje. Mimi ningekuwa ni kiongozi wa Chadema, nafasi labda ya kaka yangu Heche, nitamuita kaka kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu, ananiheshimu. Mimi kawaida yangu sivunjii watu heshima. Umesikia ndugu zanguni? Top Zero na Bato. Mimi sivunjii viongozi heshima. Wao ni viongozi wa vyama, wana kundi la watu ambao linawakubali. Ushanifahamu? Tutaambiana kwenye ukweli, na nitatumia fursa hii kuwaambia jamani, kwa yule mwenye chuki na mimi, ananichukia nisamehe jamani, mimi nawasamehe. Naingia kwenye mfungo wa Ramadhani, sihitaji niingie nikiwa na kinyongo na mtu. Chadema naombeni, kama siombi msamaha kwa Chadema, sijawakosea, ila kama kuna kauli zangu ziliwakwaza, jamani, nataka niingie kwenye mfungo, na nyinyi mnathamini imani za watu. Tusameheane kwa yale ambayo tulikwazana. Mimi nataka niingie kwenye mfungo, sihitaji kinyongo na mtu, nahitaji nikae kwa Mungu wangu. Mimi ni mtu wa imani. Ila mambo ya sana sana tuyaache. Lakini kumtetea rais wangu hata kama mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio nitazungumza ukweli, nitazungumza haki. Nitaendelea kumtetea rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kitendo cha kusema kwamba Tundu Lissu asiachiwe eti kwa masharti, hiyo ni kuendelea kumkandamiza Tundu Lissu. Mwanasheria wa serikali ama wanasheria au mahakama haiwezi kupangiwa na mtu. Mahakama inapanga yenyewe. Na kitendo cha kufanya mahakama ni uwanja wa siasa hatutaki sisi wa Tanzania. Na mahakama hili nalo jambo waliangalie. Kama watu wana mazungumzo yao, wakishamaliza kesi wakatafute maeneo yao wakazungumzie, sio uwanja wa mahakama. Mahakama tunajua ni muhimili unaojitegemea, ni muhimili mzito, muhimili mkubwa, hatutaki uingiliwe kabisa. Kwa mimi ninachosema, kukataa kumwachia Tundu Lissu kwa masharti ni kuendelea kumweka Tundu Lissu ndani. Kuna jambo jingine ambalo narudia kusema ambalo lilotokea leo, jamani, tuacheni sanaa. Tuacheni sanaa. Tuacheni sanaa. Eti Tundu Lissu wapi kazuiwa kula? Hivi kweli jamani, mtu ameishi miezi mingapi gerezani? Miezi mingapi kaishi gerezani? Na leo mpaka leo tunamuona amenenepa na afya njema. Masaa mangapi watu wako kwenye kesi, kwenye kesi kwa mtu mletee chakula kwenye kesi pale pale. Baadaye tuliona mahakama ilitoa kibali kwamba akale. Ushanifahamu? Unajua, waache watu kutumia fursa za kuanza kuigiza, waingie kwenye siasa, walete hoja. Wakileta hoja sio tatizo. Mimi siwachukiwa na Chadema, niwaambie tu ukweli. Mimi siwachukii. Nakwambia tu ukweli kwa sababu ni binadamu wenzangu, tunatofautiana kwenye mitizamo. Wao na mitizamo yao ya kumpenda Lissu, mimi na mitizamo yangu ya kumpenda Samia. Niko shamba hapa mwenyewe nimetulia, sina wasiwasi. Ushanifahamu? Huko da huko kuniona sio mpaka mwezi wa ngapi, sio mwezi wa 10, kwa sababu mimi mkulima. Ushanifahamu? Maana mnasema sina kazi ya kufanya, ndio nimekuja kulima sasa huku. Ushanifahamu? Kwa mimi ninachokisema ndugu zangu wa Tanzania, tuacheni sanaa. Tuache mahakama ifanye kazi yake, tusiingilie mahakama. Mahakama sio uwanja wa sanaa, sio uwanja wa watu kwenda kuigiza. Wanasheria au serikali ichukue hatua. Mahakama sio sehemu ya kuja watu kuigiza. Mtu anahitaji kulia, anahitaji kufanya sawa, atalia nini na nini, lakini tuacheni watu kutumia mbinu ya kuigiza mataifa nje ili waone, waendelee kuonewa huruma. Tunachosema, hatutaki siasa za huruma. Tunachotaka ni serikali yetu iendelee kufanya kazi vizuri. Na mimi niseme tu, hawa watu wanasema kwamba hawaikubali serikali hii, hawautambui uchaguzi huu. Uchaguzi huu viongozi wake ndio au wanaoamua mahakamani. Naposema hivi kwa maana gani? Uteuzi wa rais, mawaziri, mawakili wameteuliwa na nani? Sina rais. Leo unasema kwamba utambui. Kwa nini wanakupa ushindi? Kwa nini unaenda mahakamani? Unaenda mahakamani kwa sababu huo uongozi uko chini ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ushanifahamu? Ukisema huo utambui serikali hii ni sawa sawa, ni kujidanganya tu. Utawaambia tu watoto wadogo kwamba serikali haitambui. Huo umepiga kura, hujapiga kura, wewe ushatambulika tu. Yeye kunasema kwamba huo umeingia hujaingia, wewe tayari ushahesabiwa tu. Wewe ni mpiga kura tu. Ukwenda umeenda, wewe ni mpiga kura tu. Serikali itasonga mbele, maisha yataendelea, na wewe maisha vile yatafanya yataendelea. Kwa hiyo jamani, kama kuna jambo nitakuwa nimekwaza kidogo, nimewakosea, mniwie radhi, natumia fursa hii tena kurudia.
Kama umewakosea Chadema nini?
Yote yoyote ndiye mkosea, yoyote ndio mkosea. Hii nazungumza, yoyote ndio mkosea, sio Chadema tu. Nikimkosea, kama nimemkosea mwana CCM, kama nimekosea kiongozi yoyote wa serikali, ila harakati zinaendelea. Siachi, sitangazi kuacha harakati. Nawaomba tu radhi mtu yoyote ndiye mkosea, kwa sababu naingia kwenye mambo ya kiimani. Unajua inahitaji nafsi. Mimi nikisha kuomba jukumu ni la kwako, umesamee hujasamee, hilo sio jukumu langu mimi. Ila mimi nimejitokeza, nimesema jamani, nilipokosea ukahisi ni hivi, mimi katika imani yangu unaniona mimi ni mtu wa swala, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na swali kwa viraka lakini si haba, namshukuru Mwenyezi Mungu, swala zangu zinakwenda hivyo hivyo. Kwa kama kuna mtu yoyote haijalishi wa CCM, wa Chauma, si wa Chadema, si wa nani, msiende kukata ukasema wa Chadema na Mbarazi, a wote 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 wote. Maana Bato namjua huyo. Utasema kwamba omba radhi Chadema, mimi siombi radhi Mtu. Naomba radhi, siombi radhi chama, naomba radhi watu niliowakosea. Na imani hakuna chama nilichokikosea. Kwa hiyo ukiwa popote naomba radhi kwa sababu nataka niingie kwenye mambo ya funga. Sijidhalilishi, nazungumza ukweli kihaki lillahi, lakini kwenye haki nitaendelea kusimamia haki ninayoiamini mimi kwama kwangu ni haki ya kusema ukweli na kuto yani mimi nimejiapiza mwenyewe na Mungu wangu. Nitamtetea rais wangu. Nimejiapiza mwenyewe, sijiapizwa na serikali mimi. Nimejiapiza mwenyewe ndani kwangu, chumbani kwangu, time ya swala za usiku zile. Mwenyezi Mungu nitamtetea rais huyu. Kwa sababu ni binadamu, yapo mengine sahihi kama binadamu, yapo mengine kama binadamu. Kama hakuna binadamu aliyekamilika kwenye dunia. Kila mmoja na madhaifu yake. Mimi na madhaifu yangu, Lissu na madhaifu yake. Kila mtu ana madhaifu yake. Kila mtu ana madhaifu yake. Hakuna mtu asiyekuwa na madhaifu. Ushanifahamu? Kwa hiyo nilijiapiza mwenyewe nitamtetea rais wangu na nashukuru Mungu kila nikifanya ibada yangu, hichi kipande nakitaka hichi. Sio mkakikata mkakituma hapa mchelewe. Kila nikifanya ibada yangu Mungu ni shahidi. Namuombea sana rais wangu. Namuombea sana. Nazungumza kihaki lila. Sizungumzi kwa lengo la riha. Nikisema riha wengi wanaweza wasinielewe. Sizungumzi kwa lengo la kujionyesha. Ninazungumza kwa lengo la kuweza kutengeneza mustakabali wa nchi. Mimi hadi asiyenijua, ili mradi ni Mtanzania na ni binadamu, ninamuombea kwa Mungu ili aendelee kumpa afya njema, aendelee na maisha. Yeye mimi ananiombea mabaya, Mungu ndo pekee ndo anayepitisha. Ushanifahamu? Kwa hiyo siasa tuzifanye, tufanye siasa safi, sio siasa za sanaa. Tumeona mahakamani kilichotokea leo, ila natanguliza, sitaki kuyazungumzia tena. Mimi kama mna ya kuniambia niambieni tu hapo, kama mna maswali.
Bwana Kombo, tumeona juzi watu wa Chadema wamegusia kidogo, wanasema kwamba wanaharakati mnatumika. Nikaona hii inamlenga kabisa Kombo na Yona kuwazushia mambo mabaya watu wa Chadema, nikisema kwamba viongozi wa Chadema wananufaika na Tundu Lissu.
Mimi